Na leo ni Jumapili ya kwanza ya mwezi huu wa 2026, mwaka huu wa 2026 mwezi wa kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaanza na ufunguo, ibada ya ufunguo wa mamlaka. Unajua kuna mahali hauwezi kuingia, lazima uwe na mamlaka ya kuingia hiyo sehemu, na funguo ndio zinathibitisha kwamba huyo ndiye anaruhusiwa kuingia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ujue mtu akiwa na ufunguo akaenda kufungua mahali, ujue yeye ndio anahusika kwa hiyo sehemu, yeye ndio mmiliki wa hiyo sehemu. Haleluya. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, funguo ni mamlaka, funguo ni utawala. Haleluya. Na funguo ninazozungumza sasa za kwenda kufungua malango ya uchumi, malango ya mafanikio. Lakini kazi ya ufunguo ni mbili tu, kufunga na kufanyaje? Na kufungua. Lakini kupitia huo huo ufunguo katika ulimwengu wa roho unaweza kufunga roho fulani, unaweza kufunga mauti, unaweza kufunga madeni, unaweza kufunga magonjwa. Ukasema, Mungu, mwaka huu magonjwa nimeyafunga, madeni nimeyafunga, utawala wa kuzimu nimeufunga, nimefungua baraka na mafanikio. Haleluya! Nimefungua baraka na nini? Na mafanikio. Amina. Haleluya. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 18. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 18.
Nasoma kwa msaada Bwana.
Aha.
Na aliye hai,
Mstari wa 18.
Na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa,
Na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa,
na tazama, ni hai hata milele na milele,
na tazama, ni hai hata milele na milele,
nami ninazo funguo za mauti
nami ninazo funguo za mauti Na za kuzimu.
na za kuzimu.
Haleluya! Yesu anasema mimi niliye hai, lakini nilikuwa nimekufa na sasa nipo hadi milele. Nimebeba funguo za mauti na kuzimu, nimebeba funguo za mauti na kaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapo tunaweza kuzungumza kwa upande wa kufunga. Haleluya! Unaweza kufunga roho za mauti kwamba mwaka huu hakuna biashara yangu itakayokufa, hakuna mtoto wangu atakayekufa, hakuna ndugu yangu atakayekufa, hakuna msiba kwenye familia yangu, hakuna hata kuku wangu atakayekufa, hakuna hata kondoo atakayekufa, hakuna hata mbuzi atakayekufa, hakuna hata mfugo mmoja wa kwangu atakayekufa. Haleluya!
Amen.
Maana kwa ufunguo alizokuwa nazo Bwana wangu ambaye ni Yesu Kristo, ni funguo za kufunga mauti na kuzimu, kwamba mwaka huu kuzimu hamtanyanyuka tena juu ya maisha yangu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tuko pamoja wana wa Mungu.
Amen.
Wangapi tuko pamoja sahihi? Wangapi wako mahali hapa sahihi?
Amen.
Funguo zimebeba mamlaka. Haleluya. Mwaka huu mimi na matendo mabaya hapana. Mwaka huu hakuna wachawi watachezea maisha yangu. Haleluya. Sasa hauwezi tamka tu, lazima useme ninafunga, na kinachowezesha kufunga ni ufunguo. Haleluya.
Amen.
Unaambia kama walicheza ni miaka iliyopita, kama walinisumbua ni miaka iliyopita, lakini mwaka huu wa 26 hamtanisumbua tena, hamtanisumbua tena. Haleluya.
Amen.
Mimi niliye hai, angali nilikuwa mfu na nipo milele hadi milele, nimebeba funguo za mauti na kuzimu.
Haleluya, kwamba anatudhihirishia yeye ambaye tunamtumikia, yeye ambaye tunamwabudu, amebeba funguo zenye mamlaka za kufunga mauti, zenye mamlaka za kufunga kuzimu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi kama ni katika kufungua wale wabaya wa maisha yetu, tunaambia tumefungua kuzimu kwa ajili yenu muende, tumefungua mauti kwa ajili yenu iwakamate, lakini kwetu tumeifunga.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi niliye hai, angali nilikuwa mfu, na sasa nipo milele hadi milele. Huyo ni Yesu anazungumza kwamba nimebeba funguo za mauti na za kuzimu. Haleluya, kwamba kuzimu hawawezi kusema chochote juu yake. Haleluya, utawala wa kuzimu hauna sauti juu yake, utawala wa giza hauna sauti juu yake. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mauti haina nguvu juu yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ni mwaka wa kufunga. Leo si ndio tumeanza? Leo ni tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Tarehe 4. Haleluya. Mkesha tulikuwepo hapa, tulipokea mwaka hapa, wengi tulikuwepo hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo tuko.
Amen.
Haleluya. Hasa bado tupo kwenye maandalizi ya mwaka. Tunaishije? Haleluya. Unajua una msemo ninasemaga kwamba kuna mambo mawili. Kuna maombi ya mtu kuomba aingie kwenye ndoa. Hiyo ni swala, hiyo ni moja. Lakini unaweza ingia kwenye ndoa na usiombe maombi ya kuishi kwenye hiyo ndoa. Wewe umeomba tu, Baba nipiganie niingie. Umeingia sasa, haya amekufikisha, umeingia, unaishiishije? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaishiishije? Ikija mitihani ya huko unaimuduje? Ikija changamoto za huko utazimuduje? Haleluya. Lazima uombe tena nguvu ya kuweza kustahimili chochote kitakachokitokeza kwa wakati huo ukiwa ndani ya hiyo ndoa. Haleluya. Hayo ni maagano mawili tofauti. Agano la kuingia kwenye ndoa sio sawa na agano la kuishi kwenye ndoa. Agano la kuishi kwenye ndoa linajitegemea yenyewe. Agano la kuingia kwenye ndoa linajitegemea yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza omba agano la kuingia kwenye ndoa, sema Bwana nipiganie mwaka huu niolewe, niwe kwenye ndoa, na Mungu akakupigania ukaingia kwenye ndoa na kazi ikaishia hapo. Ukiuliza Bwana, sasa napitia changamoto, anakuambia sawa, unapitia changamoto, kwani umeniomba nikufundishe namna ya kuishi kwenye hiyo ndoa? Wewe si ulisema niingie, uingie, maana ya huko unayaweza. Umehitaji msaada wangu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umehitaji msaada wangu? Unajua kabisa, hapana, sijamuomba kwamba aniongoze niishi naye sasa, awe pamoja na mimi kwa hii safari ya ndoa. Hujamwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa watu wengi anasema ndio nilimuomba Mungu wakati ingia, tulifunga na kuomba mitume na manabii na nikaingia, lakini baada ya mwaka mmoja imeanza kuvurugika, changamoto zimeinuka, kesi zimeinuka. Lakini Mungu anakuuliza, nyie mliniomba nini? Aingie kwenye ndoa, na mimi nimetenda nini? Umemwezesha ameingia kwenye ndoa. Sasa hivi changamoto ni nini? Kuna matatizo ndani ya ndoa. Je, siku alipoingia aliniambia kwamba niwe pamoja na yeye, nimuongoze katika hiyo ndoa ili nimuelekeze vitakavyojitokeza ili nisimame na yeye? Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa hapo lazima uanze upya kumuomba yeye kwanza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumemuomba Mungu mwezi wa 12, tumemuomba Mungu kwenye mkesha wa mwaka kwamba Mungu tuwezeshe tuupokee mwaka ukawe wa neema kwetu, tuupokee mwaka, tuuone ule mwaka. Haya, tumeuona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Si tumeuona? Si tupo wazima? Lakini lazima leo tumwambie namna gani atufundishe, atuongoze tutakapoishi ndani ya mwaka huu. Haleluya! Ili tusiweze kurudia makosa tuliyofanya miaka iliyopita, ili matatizo yale ya miaka iliyopita yasiwe yanajirudia rudia kwenye maisha yetu, yasiwe yanajirudia rudia kwenye maisha yetu. Lazima leo tuweke agano na Mungu kwamba Mungu, ni kweli tulikuomba tuupokee mwaka 2026. Ni kweli sasa tumeupokea. Sasa leo tarehe 4 tunaomba utufundishe namna ya kuishi siku zilizosalia ndani ya huu mwaka, miezi iliyosalia ndani ya huu mwaka, maana tuko mwanzoni kabisa, tupo mwezi wa kwanza na tuna maono na malengo makubwa, na tunahitaji kutimiza yale ambayo hatukuyatimiza miaka iliyopita. Lakini sasa tunahitaji tutembee na wewe ndani ya mwaka huu, kila sekunde, kila saa, kila dakika, kila mwezi, kila siku, uwe pamoja na sisi, uweze kutuongoza.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Ndio maana tunamwambia Bwana atupe funguo za mamlaka.
Amen.
Haleluya, funguo za mamlaka.
Amen.
Kitabu cha Mathayo 16, Mathayo 16 mstari wa 19.
Mathayo 16 mstari wa 19. Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Kwa msaada wa Bwana.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Na mimi nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Haleluya. Umeamini kama kuna funguo za ufalme? Umeamini anapewa nani? Hapo alikuwa anapewa Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia haijafungwa, vizazi havijapita, na Petro leo hayupo. Na leo tunaambiwa nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Unafikiri sasa imeandikwa tu, imesemwa tu kwamba kwa ajili ya Petro tu? Haleluya. Si bado hii neno lipo hai hata juu ya maisha yetu? Si bado lipo hai kwetu? Si bado lipo hai kwetu? Hasa ukisikia nami nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, sio Petro tu aliambiwa, wewe sasa hivi unaambiwa, maana hilo neno lina uhai juu ya maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Na lolote utakalolifunga duniani
Lolote utakalolifunga duniani
litakuwa limefungwa mbinguni.
litakuwa limefungwa mbinguni.
Na lolote utakalo
Na lolote utakalolifungua duniani limefunguliwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukifunga mauti hapa duniani na mbinguni imefungwa roho ya mauti kwenye kazi yako, haipo kabisa, maana mbingu inatusikiliza.
Amen.
Sijaona ambao wananielewa sahihi. Haleluya. Mbingu inatusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unajua kama mbingu inatusikiliza? Unajua kama Mungu anatusikiliza? Unajua kama serikali ya mbingu inatenda kazi kwa ajili yetu? Unajua kama sisi ni wa thamani sana machoni pa Bwana? Kama tukikataa kitu na mbinguni inakataliwa, tukikubali na mbinguni inakubaliwa. Hebu leo kataa mauti na magonjwa, alafu Mungu anaikataa.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya. Kataa mauti na magonjwa na Mungu ataikataa.
Amen.
Mungu atatia sahihi kwamba hii imekataliwa. Kataa mabaya kwenye maisha yako, Mungu atatia sahihi kwamba hii imekataliwa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kataa mateso kwenye maisha yako, Mungu atatia sahihi kwamba haya mateso yamekataliwa kwa juu ya huyu mtu. Wachawi wakileta mateso, mbinguni imekataliwa, na mbinguni ndio serikali kuu, inazidi serikali zote hata za wanadamu, inazidi utawala wa juu ndio unaotawala.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kataa lolote utakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, utakalolifungua Duniani na mbinguni limefunguliwa. Fungua baraka zako, fungua maono yako, fungua kile unahitaji.
Amen. Amen.
Mimi nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Uko tayari kupokea ufunguo? Uko tayari kupokea ufunguo?
Niko tayari.
Uko tayari kupokea ufunguo?
Niko tayari.
Uko tayari kupewa ufunguo?
Niko tayari.
Uko tayari kupokea?
Niko tayari.
Uko tayari na kuutumia?
Niko tayari.
Uko tayari kabisa?
Niko tayari.
Kabisa kabisa.
Niko tayari.
Umejipanga kabisa.
Yes.
Maana huo ufunguo utakaopokea unaweza funga magonjwa yasiweze tokeza tena kwa maisha yako. Unaweza funga umaskini usijitokeze tena kwa maisha yako. Unaweza funga utawala wa kuzimu usijiinue tena kwa maisha yako. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya.
Amen.
Upo tayari kabisa?
Niko tayari.
Pokea huo ufunguo kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea ufunguo kwa jina la Yesu.
Napokea.
Ule ufunguo aliokabidhiwa Petro, pokea kwa jina la Yesu. Fungua malango yako ya baraka, fungua malango yako ya mafanikio, fungua malango yako ya fursa, fungua neema iliyoko mbele yako, fungua malango ya kazi, fungua malango ya uzao, fungua malango ya mafanikio. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, huo ufunguo. Lolote utakalolifunga duniani, mbinguni litakuwa limefunguliwa. Haleluya! Kinywa chako kitumike kama ufunguo.
Amen.
Kinywa chako kitumike kama ufunguo. Na kuanzia leo usisubutu kunena mabaya, maana kinywa chako ni ufunguo.
Amen.
Ukinena mabaya, mabaya yamefunguliwa. Jinenee mazuri ili mazuri yafunguliwe kwenye maisha yako.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kinywa chako kitumike kama ufunguo wa kufungua malango ya baraka na neema, na kitumike kama ufunguo wa kufunga malango ya mikosi na laana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Sema Bwana Yesu, kama nilitamka maneno mabaya miaka iliyopita, miezi iliyopita, siku zilizopita, hata za mwaka huu, kama nilitamka maneno mabaya nikajitamkia au nikamtamkia mtu, e Bwana, yakafutike kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, kama maneno mabaya miaka iliyopita, miezi iliyopita, siku zilizopita, hata za mwaka kama nikajitamkia au nikamtamkia, Ee Bwana, yakafutike kwa jina la Yesu.
Maana sikujua kama kinywa changu ni ufunguo.
Maana sikujua kama kinywa changu ni ufunguo.
Mimi sikujua, kumbe nilipotamka nilijifungulia mabaya, nilijifungulia mabaya.
Mimi sikujua, kumbe nilipotamka nilijifungulia mabaya, nilijifungulia mabaya.
Lakini leo nimefunga yale mabaya yote, nimefunga yale mabaya yote, nimefunga yale mabaya yote.
Leo nimefunga yale mabaya yote, nimefunga yale mabaya yote, nimefunga yale mabaya yote.
Kinywa changu kitatumika kama funguo za mamlaka kwa ajili ya kufungua baraka zangu na neema yangu na mafanikio yangu.
Kinywa changu kitatumika kama funguo za mamlaka kwa ajili ya kufungua baraka zangu na neema yangu na mafanikio yangu.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kama kweli nimetenda, bora nikufe. Utakufa hata kama hujatenda, maana kinywa chako ni ufunguo. Kuanzia leo usiwahi jiapiza mauti, usijiapize mabaya. Kama hujafanya sema sijafanya. Haleluya, haleluya, haleluya. Akisema kwamba kweli kabisa sijafanya, bora nife. Kweli kabisa sijafanya, bora nipasuke macho. Kweli kabisa sijafanya, bora niumwe tumbo. Utaumwa tumbo, utakufa. Maana kinywa ni ufunguo. Unajifungulia mabaya, unaitisha ile pepo ya kuleta mabaya. Wanasema oh, tumefunguliwa mlango, goja tuende. Sasa ni marufuku, usifungulie mashetani mlango, wafungie mlango. We fungua Roho wa Bwana mlango, alete baraka kwa maisha yako.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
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 Umekuwa sana kidogo na mume wako, hata kama apate pesa hiyo, kazi yake itakufa, ile gari itamwangusha. Ikimwangusha utakuwa mjane wewe, sio jirani yako. Achana kutamka mabaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mumegombana asubuhi, jioni yatazungumzika.
Amina.
Kinywa ni ufunguo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Usifungue vitu vibaya kwa sababu umekasirika.
Ndio.
Fungua yaliyo mazuri. Haleluya.
Amina.
Ya kibinadamu yanazungumzika.
Ndio.
Hakuna haja ya kufungua yaliyo mabaya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sema, kinywa changu nitakilinda ndani ya mwaka huu, Haitasema mabaya, Sintajiapiza kwa mabaya, Sintajinenea mabaya, Na sintawanenea wengine mabaya.
Kinywa changu itakilinda ndani ya mwaka huu. Haitasema mabaya. Sitajiapiza kwa mabaya. Sitajinenea mabaya. Na sitawanenea wengine mabaya.
Nitajinenea mazuri, Nitasema mazuri, Nitazungumza mazuri.
Nitajinenea mazuri. Nitasema mazuri. Nitazungumza mazuri.
Haleluya, Haleluya, Amen, Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Ufunguo za mamlaka Mungu ametupatia wana wa Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiona kazi ni ngumu, haiendi kabisa, ambie Bwana, hii kazi imekosekana nini ili iende? Ninataka mtaji. Nimefungua mtaji wa milioni 10 uongezeke kwa hii kazi. Nimefungua mtaji wa milioni 20 uongezeke kwa hii kazi. Nimefungua mtaji wa milioni 50 uongezeke kwa hii kazi, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu na ukisema kitu mbinguni inakubalika.
Amen.
Na mbinguni ndio imetawala kila kitu kwa dunia. Unashangaa mlango umefungulia wa huo mtaji. Unashangaa unakutana na watu wanakubariki, unapata idea mpya, wanakuletea pesa. Mungu anainua wale ambao wako na hazina za kwake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unajua inatendeka namna gani? Namna ambayo ni nzuri sana.
Yes.
Ulisema Mungu, hii biashara inayumba na kinachokosekana hapa ni milioni 20. Nikipata tu milioni 20 hii biashara ingeenda, maana hii milioni 20 nitaongeza 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Vile ukamwambia Mungu ni kwamba umeifungulia ile milioni 20. Alafu sasa, kwa sababu ulisema lolote utakalofunga duniani na mbinguni imefungwa, utakalolifungua duniani mbinguni imefunguliwa. Wewe umefungua biashara yako ipande hadi ifikie kiwango uwe na mtaji wa milioni ngapi? 20. Kinachotendeka ni nini? Mbinguni imetiwa sahihi kwamba hii biashara ya huyu mtu ifikie kiwango cha milioni 20. Haleluya.
Amen.
Ikishapigwa sahihi inapitishwa. Ikishapitishwa Mungu ana watu. Haleluya.
Yes.
Hazina zake ziko ndani ya watu. Unashangaa unaanza kukutana na watu. Huyu amekusapoti milioni 5, huyu amekusapoti 5, huyu amekusapoti 3, huyu amekusapoti 2, huyu amekusapoti 5. Milioni 20 uko nayo.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Muda huo huo unapoomba anakupandisha kwenye level ile ya bilioni 20.
Amen.
Ukiomba 50 anakupandisha kwenye level ile ile ya milioni 50.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaweza kufungua njia ukapata kazi inayokupatia ile pesa uliyokuwa unahitaji. Kwa sababu yeye anafungua malango.
Amina.
Njia zake hazichunguzike, mawazo yake hayachunguzike. Njia zake si sawa na ya mwanadamu.
Amina.
Mawazo yake si sawa na ya mwanadamu.
Amen.
Wewe unaweza kuwaza milioni 20 naweza patia wapi, lakini yeye anasema ni rahisi sana. Anaweza kumuinua Ramadhani, anaweza kumuinua Juma, anaweza kumuinua Rashidi, anaweza kumuinua Ayubu, anaweza kumuinua Samsoni. Milioni 20 hiyo hapo imekuja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Na hazina za watu, hazina za Mungu si kwamba iko ndani tu ya wale wanaomtumikia na kumwabudu. Haipo ndani ya walokole. Haleluya. Haipo ndani ya walokole tu, haipo ndani ya Wapentekosti tu, haipo ndani ya Wakristo tu.
Ndio.
Hazina za watu ndipo ndani ya wale watu wa Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unashangaa iko ndani ya mtu ambaye hata mlango wa kanisa hajui, na anakuwa mtu wa baraka kwako na anakuletea vitu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unashangaa ipo ndani ya mtu ambaye hata mlango wa kanisa hajui, lakini anakuletea ile hazina ya Mungu, anakuletea ile hazina ya Mungu, anasogezwa tu karibu yako, unavuna, utakula baraka ya mataifa.
Amina. Amen.
Mataifa watakuletea utajiri wao.
Amina.
Hiyo neno inakuja timia kwa maisha yako.
Amen.
Maana Mungu anaweza chochea mtu kutoka mbali, anaweza chochea roho ya mtu akutane na wewe ili akuletee pesa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tuko pamoja na Mungu.
Ndio.
Upo kabisa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ukisinzia kidogo, bati tatu.
Ndio.
Haleluya. Leo ni Jumapili, nimepanda dau bati tano.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina. Haleluya. Ila upande watu wazito wamekaa bati sita.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Mungu akuletee wale ambao hazina zake ziko ndani yake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu hatajui Mungu lakini Mungu anamsogeza karibu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasukumwa, anasukumwa, anasukumwa. Unafahamia naye siku ya kwanza, ana siku ya pili, ghafla umevuna kile ambacho ulikuwa unahitaji.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo ndipo utajua Yesu ni Bwana.
Amina.
Hapo ndipo utajua Mungu ni Mungu, si mwanadamu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata ukiweza tafuta sana njia za Mungu ikoje, hauwezi fikia.
Amen.
Hata mimi ninayekuhubiria ninamfahamu yeye kwa kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikisema ninamfahamu sana, nimekudanganya. Ninamfahamu yeye kwa kiasi, ndio maana hata leo tupo kwenye ibada wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kwenye mkesha tulikuwa wote.
Amen.
Ndio maana hata mwaka huu Jumapili zote tuko hapa. Ndio mwaka huu ibada zote tuko hapa. Kuna wakati tutaitisha semina. Shida ni nini? Tunataka kumfahamu yeye zaidi. Hata mimi sijatosheka kumfahamu yeye zaidi.
Amina. Yes.
Kwa hiyo kwa kiwango ninayemjua nikasema nikuelezee tu, lakini inawezekana kuna kiwango pia na wewe unamfahamu, lakini nakwambia endelee kutafuta na kumjua yeye zaidi.
Amina. Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Baraka za Mungu inatajirisha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekupa ufunguo za mamlaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lolote utakalolifunga duniani limefungwa mbinguni.
Amen.
Utakalolifungua duniani, haleluya, limefunguliwa mbinguni.
Amen. Amen.
Unafikiri hiyo neno mchawi anaweza kufanya drama na wewe? Anaweza kufanya mchezo na wewe? Anaweza leta disco vumbi kwa nyumba yako? Anaweza kuja kugonga nyumba yako na mgongo?
Hapana.
Anaweza kuja kucheza kwenye anga la nyumba yako?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akuongoze mwaka huu namna utaishi.
Amina.
Akuongoze mwaka huu namna utaenenda.
Amen.
Akuongoze mwaka huu namna utaishi katika kumpendeza yeye.
Amina.
Akuongoze mwaka huu namna ya kusimama na yeye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambie Mungu, mwaka huu mimi sitaki kufeli.
Kama
Sitaki kurudi nyuma. Haleluya. Ambie Bwana, sitaki kufeli mwaka huu.
sitaki kufeli mwaka huu.
Sitaki kurudia makosa ya miaka iliyopita.
Sitaki kurudia makosa ya miaka iliyopita.
Nifundishe mwaka huu.
Nifundishe mwaka huu.
Nitembee na wewe mwaka huu.
Nitembee na wewe mwaka huu.
Hata kwa habari ya kanisani.
Hata kwa habari ya kanisani.
Hata kwa habari ya ibada.
Hata kwa habari ya ibada.
Nifundishe mwaka huu.
Nifundishe mwaka huu.
Niongoze mwaka huu.
Niongoze mwaka huu.
Uwe na mimi mwaka huu.
Uwe na mimi mwaka huu.
Haleluya.
Amina.
Hautarudia makosa mwaka huu kwa jina la Yesu.
Amina.
Hautarudia makosa ya miaka iliyopita kwa jina la Yesu.
Amen.
Anguko ulioanguka mwaka uliopita, mwaka huu utaanguka.
Amina.
Sijui kama kuna mtu ananielewa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Anguko ulioanguka mwaka uliopita, mwaka huu utaanguka.
Amina.
Shida iliyokupata mwaka uliopita, mwaka huu itakupata.
Amina.
Kama ulifeli miaka iliyopita, mwaka huu utafeli.
Amen.
Sikutii tu moyo, bali tunaweka mikakati na Mungu wetu.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Maskani ya Mungu hii pamoja na wanadamu. Mahali tunaishi, mahali tumeweka miradi yetu, Mungu wetu yupo hiyo sehemu.
Amina.
Sijui kama kuna mtu amenielewa.
Amina. Amina, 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 amina.
Nguvu zote za adui zipo chini yako, na kama nguvu zote za adui zipo chini yako, ni nini kitakachokuzuia usiyafikie mafanikio yako ambayo Mungu ameyakusudia ndani ya mwaka huu? Kipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu akupe neema ya kusimama tena, neema ya kuinuka tena, neema ya kuinuka tena.
Amen. Amen. Amen.
Najua kuna watu wameanza na wameambiwa hawatafika mahali. Kuna watu wameanza wameambiwa hawatafika mahali. Najua Kuna watoto wako wamekuja nyumbani, kuna ndugu zako wamekuja nyumbani, wamesema hao tutawakomesha, wanajifanya masifa masifa ya kukaa pamoja, ya kupaa pamoja. Kuna watu wamechukia hii siku za sikukuu, umetembelewa na watu, umetembelewa na guzugu, umetembelewa na watoto, kuna mipango ya maendeleo mumepanga, lakini haleluya, kuna maadui wamechukia.
Amen.
Sasa wachukie hadi wapasuke, lakini ni kwamba nguvu zao zote zipo chini, nguvu zao zote zipo chini, na Mungu wetu yupo juu.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Achukie hadi afanyaje?
Apasuke.
Achukie hadi afanyaje?
Apasuke.
Achukie hadi afanyaje?
Apasuke.
Achukie hadi afanyaje?
Apasuke.
Lakini kufanikiwa utafanyaje?
Nitafanikiwa.
Utafanyaje?
Nitafanikiwa.
Utafanyaje?
Nitafanikiwa.
Haleluya. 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 Ongezeka kwa jina la Yesu.
Amina.
Ishi na huo ufunguo kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea hiyo neema ya kitume kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina.
Pokea hiyo neema ya kitume kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina.
Ishi katika kufanikiwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Waliojipanga kukuangusha wakaanguke wao kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea hiyo neema.
Pokea.
Pokea hiyo neema.
Pokea.
Ninaomba usimame.